Swali, mmeambiwa kwamba soko hili mnahamishwa? Mmeambiwa mnanyang'anywa? Mmeambiwa mnaongezewa ushuru? Sasa nini shida? Kwa nini mnawasikiza wachache waliovimbiwa? Kwa nini mnani wachache ambao wamevimbiwa? Wale mliowafukuza watumishi wangu, mkome kama mlivyokoma kunyonya maziwa mama zenu. Narudia upya na hili mninukuu, narudia upya. Narudia upya. Msije mkanichokonoa nikafunga soko hili hata leo. Nasema hivi, msije mkanichokonoa nikapiga loki soko hili. Hakuna hata mmoja atakayefanya chochote wala kunyanyua kichwa. Inawezekana mjawahi kuniona vizuri. Haiwezekani watumishi wa serikali wanakuja hapa kwenye soko la serikali, mpumbavu mmoja anasimama kuanza kuzuia watu. Mpumbavu mmoja anasimama kuanza kuzuia watu. Nyinyi mna akili nyinyi au mna adabu? Mmelelewa ovyo kwenu? Mbavu sana nyinyi. Mkuu wa wilaya anakuja hapa na watu wake kuboresha watu. Kinajiinua kijitu kimoja kwa maslahi yake, unaanza kuzuia mkuu wa wilaya, kuzuia watumishi wa serikali. Nitakufyatua na utasahaulika. Usifanye mambo ya upumbavu hapa hata siku moja. Na ninaambiwa hapa kuna watu wanataka kuzomea, zomeeni. Zomeeni hapa. Alafu mtaniona kwamba nimekujaje. Zomeeni. Tunataka kuboresha maslahi hapa, anasimama mtu mmoja mjinga tu, unakuja kuanza kueleza mambo ya upumbavu hapa. Hili ni soko la kwako au ni soko la nani? Kaboreshe kwenu huko ndio uanze kuleta mambo ya upumbavu hapa. Hili ni soko la serikali. Urafiki wako hapa na tutaendesha soko hili. Na kuanzia leo muda huu nimevunja uongozi uliokuwepo. Kuanzia leo, narudia. RPC, hebu simama RPC hapa. TAKUKURU mko wapi? TAKUKURU iko wapi? Sasa naagiza mnisikilize vizuri. Waliofanya mambo hayo leo wasakwe, leo wahojiwe, na atakapopatikana na hatia waende jela. Hatuwezi kulea ujinga wa namna hii hapa Tanzania. Hatuwezi kulea watu waliohongwa kutoka huko kuja kuleta mambo ya upumbavu hapa.